Kwa sababu mahitaji yalikuwepo Misri. Hata Misri mahitaji yapo. Hata Misri mahitaji yapo. Kwani Misri hakuna ng'ombe? Hakuna nyama? Hakuna chakula kizuri? Hakuna wanawake wazuri? Hakuna wanaume wazuri? Hakuna maisha? Hakuna manyumba? Hakuna magari ya kifahari? Si yapo Misri. Lakini kwa nini tumetoka Misri tumekuja huku? Ili tumwabudu Mungu peke yake. Sema amen. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sema amina iliyo hai.
Amina.
Muulize mwenzako mmoja kanisani kufanya. Hilo tatizo la kanisa la leo. Na ni tatizo la Pentecost sana. Hebu fikiria. Roman Katoliki. Haleluya. Kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu ya kuombewa? Eh? Si naongea na mtu. Si mnijibu. Kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu ya fire fire? Anaenda kanisani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kumwabudu nani? Wewe unawahi asubuhi na wazaga, sijui niende wapi wapi nikaombewe. Yule mtumishi yule nilienda niombea, kuniombea anapendeleaga. Sio anataka wenye hela tu. Mimi sijuagi. Ndio maana mnakimbizana kwenye magari kama waganga ya kienyeji. Ni kutu. Sehemu kijua kwamba Mungu yuko mahali hapo, anapatikanika mahali hapo, anaponda mahali hapo, anaonekana mahali hapo. Nenda kampe ibada. Anastahili ibada, anastahili heshima yako, anastahili utukufu, anastahili fadhili, anastahili yeye kupewa sifa. Hayupo kiumbe mwingine anayestahili heshima zaidi ya Mungu peke yake. Ukimpa Mungu heshima, utawaheshimu na watu wake.
Amina.
Kama hujui kumpa Mungu heshima, hata watu wake hutaheshimu. Angalia uhusiano wa Hana na Mungu ulivyokuwa. Uhusiano ule ule na Mungu ukaenda mpaka kwa Eli. Eli anamwambia nenda urudi nyumbani kwako. Sema amen. Anaondoka. Mungu ni Mungu wa utaratibu, anajua kabisa lazima kuwepo na ushirika kati ya huyu kiongozi wake na huyu muumini. Sema amen. Na mimi pia. Anamwambia haina shida, nenda nyumbani kwako. Hana anarudi na kukutana na mume wake, anapata mtoto Samueli. Sema amen.
Amen.
Lakini angalia moyo wa Hana. Moyo wa Hana. Anasema huyu mtoto mtamtoa dhabihu kwa Bwana.
Yes.
Subutu. Umeteseka kupata hela, umeomba, umefunga miaka utajiri, umepambana, alafu hiyo hela unaipeleka kanisani. Huwezi ukafanya hivi kama humjui Mungu. Hauna moyo wa ibada, haiwezekani. Ukimuona mtu anatoa, ujuaje huyo mtu ana moyo wa ibada na anamuelewa anayemwabudu. Hawezi kutoa mtu asiyemuelewa anayemwabudu. Hawezi kutoa. Asiyemuelewa hawezi kutoa. Kwa anaangalia nikitoa nitafanyaje? Nikitoa nitafanyaje? Hicho Wengine walionizunguka wananishangaga maisha ninayoishi. Naweza nikawa na hela nikatoa yote, alafu nina amani zote. Hasa baba itakuwaje? Sio kazi hii. Sio kazi. Haleluya. Kwa sababu aliyenipa hela ni nani? Si. Siku moja nimetoka Jumapili kanisani. Nimepigiwa simu na mtu. Bwana, kuna meza hapa inauzwa nzuri itakusaidia. Nikasema haina shida. Nikamwambia mama, nipe hela ile uliona. Mama akasema, sasa hela kula hii wiki tutakula nini? Nikamwambia, nipe. Nipe. Akatoa. Alivyonipa nikaichukua yote, nikaenda kununua kile kitu yote. Nikarudi na amani na furaha. Kwa nini huwezi ukafanya hivyo kama hujui anayekupa ni nani? Huwezi kufanya. Huwezi kufanya. Wote walio na ibada ndani ya mioyo yao ni watu watoaji. Ni watu watoaji. Ni watu watoaji. Biblia inasema alikuwa anaenda mlimani akiwa na dhabihu kumwabudu Mungu na kumtolea Mungu dhabihu. Ibrahim amezaa mtoto wa kipekee anaitwa Isaka, na amezaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Ana watoto wawili. Ishmaeli ni nje ya ndoa, Isaka ni ndani ya ndoa. Isaka amempata kwa machozi, amempata kwa maumivu mpaka uzeeni. Uzee wa mzee wangu hapa haukufikia uzee wa Ibrahimu. Ibrahimu na miaka 100 ndio anampata Isaka, mke wake na miaka 90 ndio anampata Isaka. Alafu Mungu anamwambia Ibrahimu, nataka unitolee mtoto wako wa kipekee. Kwa akili ya kawaida Ibrahimu angekimbilia kumtoa Ishmaeli. Mungu anamwambia hapana, simtaki Ishmaeli, ninachomtaka namtaka Isaka. Ibrahimu anampenda Isaka, anampenda kwa Mungu, kwa sababu ufahamu wa Ibrahimu ulijua kwamba Mungu ndiye anayetoa watoto. Aliyenipa Isaka atanipa na wengine. Siwezi kumzuilia Mungu kwa kile kitu chake mwenyewe amekitaka. Wengi mnazuiliwa baraka, mnashindwa kuinuliwa, mnashindwa kubarikiwa, mnashindwa kuongezeka kwa sababu mnamzuilia Mungu vitu ambavyo anavitaka kwenu.
Yes.
Kwa sababu hamjui kwamba Mungu ndo mpaji wa vyote. Hiyo ni shida. Hiyo ni tatizo. Hiyo ni kikwazo. Juzi nikamkemea mwanangu mmoja, nikamkemea. Kana tunajenga hapa tailizi, tukaishiwa mchanga, tukaishiwa sementi. Halo. Tukaishiwa. Nikaenda kwenye mabanda yangu ya nguruwe kule. Nimeuza sana, sasa imebaki mbegu majike. Nikafika pale nikamwita mnunuzi. Nikamwambia njoo huku. Kafika pale akasema nina shida na mchanga umeisha, tumeagiza mchanga kagari kadogo kameisha, nataka tuagize kenta, tuagize mifuko ya sementi mingine. Mifuko 17 imetengeneza imeisha, ibidi iongezwe mingine 17. Akafika pale, nikamwambia natoa huyu na huyu. Binti yangu akasema baba, hasa unatoaje huyo? Kalikwenda nikamwambia wewe funga domo lako. Funga domo lako. Unamuelewa Mungu wewe? Hivi vitu nani ametupa? Si ni Mungu? Inafanya kazi ya nani? Si ya Mungu? Sawa baba, sawa sawa. Amina, amina. Tukauza, tukaagiza mchanga, tukaagiza sementi, tukaa tuna amani. Tunasubiri kutafuta hela ya mafundi. Sisi huwezi ukafanya kama haujui siri ya ibada, kwamba nani anayemwabudu, nani ni nguvu yako, nani ni msaada wako. Wengi mnashindwa kuvuka kwa sababu hisia zenu zipo kipaumbele kuliko Mungu anavyotaka. Vitu vya kidunia ndio vipo kipaumbele kuliko vya kimungu. Hiyo ni tatizo.
Mshirikina na mzidi maisha. Kama ni duka atauza mshirikina, lakini sio mlokole. Kwa sababu walokole wengi hatuna ufahamu, hatuna akili. Tunaamini maombi yataleta. Mungu ni kanuni, ni vile unavyomuelewa. Jua namna ya kumpa heshima. Washirikina kwa shetani wao hawana meza. Jua namna ya kumpa dhabihu. Vitu viwili ndio vyenye nguvu ambavyo vinafanya milango yako ya baraka ifunguke. Au ukihitaji uwe na mapako, upako. Upako. Hebu sema upako. Hebu sema upako.
Upako.
Funga sana na maombi. Njoo kesho tufunge wiki nzima hiyo mpaka Jumamosi malize maombi. Upako mwanangu utatembea nao. Ukitembea njiani hata harufu yako mapepo atakimbia. Utakuwa anasikia harufu nyingine ya mtu ananuka kama vile maiti. Usifikie kama mtu ananuka kama maiti vile, lakini kumbe mtu sio maiti, ni mifungo. Ukitaka upako funga. Lakini ukitaka kuchomoka kwenye maisha haihitaji mfungo. Inahitaji kujua siri za Mungu, namna ya kumpa Mungu heshima na namna ya kutoa dhabihu ili Mungu akupe. Ukihitaji uwe na hekima ya kimungu, soma sana Bible. Soma sana Bible, soma. Hekima ya kimungu. Namna ya utaelewa. Sema amen. Bwana, ukihitaji utajiri, uchumi, toa. Nenda mbele za Mungu, fanya jua kutoa. Ukihitaji ufe maskini, sema sina. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu hakuishia pale. Mungu anamwambia Ibrahimu, nataka urithi. Ibrahimu anamwambia Mungu, nitajueje kama nitaweza kurithi? Nifanyeje ili nirithi? Anamwambia toa sadaka. Ng'ombe ya miaka 3, njiwa, kondoo, mbuzi, nitolee sadaka. Hamwambii funga siku 3 ili urithi. Kurithi. Utafunga na vidonda vya tumbo. Kwa sababu maisha ya kiungu ni kanuni. Hautasema nilifunga sana ndio maana haya, utafunga, utatembea na nguvu za Mungu kama hujui kanuni ya dhabihu. Daudi anasema kwenye Zaburi 51, anasema wewe Mungu ulizi dhabihu za kuteketezwa, huzilizi. Sema amen. Bali analizia dhabihu ambayo ni wewe moyo wako uje umpe heshima. Ukishampa heshima ndipo baadaye sasa umtolee hizo dhabihu. Anasema mimi sizitaki dhabihu za mtu ambaye hanipi heshima. Nazitaka dhabihu za mtu ambaye ananipa heshima, ndio dhabihu inayopendezwa nazo. Kwanza wewe kama wewe ujitoe kwangu. Ukishajitoa kwangu moyo wako, ndipo sasa dhabihu ya fedha na ng'ombe nitazipokea kutoka mikono yako. Halo? Unaonaje mtu akikupa sadaka ambaye hakupendi? Utakuwa yaani mtu ambaye ana hasira na wewe akupenda na kuchukia, alafu anakupa sadaka, utajifikirieje? Sema wewe kama ananitusi huyu, kama ananinyali huyu, ameniona mimi maskini sina, japo amenikosea, lakini ameona tu anipe tu hii sadaka. Si naongea na mtu. Unaonaje kukupa sadaka mtu ambaye anakupenda? Unafurahia. Ndivyo Mungu anavyotaka. Anataka watu watoe sadaka kwenye moyo wake, kwenye roho yake. Hapendi watu watoe sadaka bila yeye kuwepo moyoni mwao.
Amen.
Sadaka itoke mahali ambapo moyo upo pamoja na wewe, ndio sadaka inatoka. Sadaka ambayo inatoka nje na Moyo, hiyo sio sadaka, hiyo ni matusi. Hicho ndo ambacho kilimfanya Naamani sadaka yake isipokelewe, kwa sababu sadaka ambayo haiko kwenye moyo ni sadaka ambayo ni kama vile unanunua hicho kitu, unanunua upako. Akikupa sadaka mtu ambaye hana imani na wewe, akikupa sadaka hana maana kwamba amekupa sadaka, ana maana amekulipa. Usimwombee bure. Lipa. Hata kiondoka yeye wala anasema mimi nilitoa milioni 5 mimi ndio ananiombea. Anaweza kutukana vyote anavyojua yeye, lakini sadaka ya mtu ambaye moyo wake uko sambamba na wewe ni sadaka nzuri. Kwanza ina nguvu, ina nguvu ya utendaji, inaenda kufanya vyema hiyo sadaka. Sadaka ambayo haijatoka kwenye moyo haina utendaji mzuri. Sema amen. Ndio hicho Naamani anaenda kupeleka sadaka kwa Elisha. Elisha anamkatalia kwa sababu ilikuwa ina maana amenunua upako. Yeye kwa ufahamu wa Naamani na moyo wa Naamani alijua yale aliyotendewa ametendewa kwa sababu ya cheo chake, ametendewa kwa sababu ya nguvu yake, ya jina lake. Nilizungumza juzi nikasema kanisa la mahali hapa sitaki nije nione ujinga wa namna hiyo. Anakuja mtu mwanasiasa mnamkalisha huko mbele, alafu nyinyi mnakaa nyuma. Mwanasiasa amekaa hapa, ni shirikina kabisa, nimekaa hapa madhabahuni, inatikisa tikisa miguu. Nikasema nisije nikakuta. Ndio maana madhabahu nyingi za Kipentekoste zimekufa kwa sababu ya kutokujua system za madhabahu, siri za kimungu. Tunayemwabudu hapa ni Mungu aliye hai. Unapomleta mtu ambaye si kuhani, mazingira ya kikuhani, unaidhoofisha madhabahu yako. Angalia madhabahu za taasisi hizo zingine hizo kubwa, madhabahu zao ziko hai, hazitikisiki. Wanaweza kuhamisha wachungaji hata mara 10 kwa mwaka, wala haziumbi, kwa sababu madhabahu zao hazichezewi. Siku moja nilikutana wamepanga hapa foleni hapa mstari, amepanga hapa mstari foleni. Kutoka ofisini hapa nashtuka, nakutana na sura zingine, sura sio za kikuhani, zimekaa hapa madhabahu. Yaani naangalia sura sio ya kikuhani. Nani amemweka huyu huku ambaye hana ukuhani huku? Nilipomaliza ibada nina hasira. Nikasema mniambie nani amesema mkalishe huku? Sinaongea na mtu. Kwa nini? Ni siri za Mungu. Kinachoua madhabahu ni kutokujua unayempa heshima ni nani. Hiyo ni shida. Ndio maana kanisa langu mimi aliendeshwa kwa harambee. Kwa sababu najua sio harambee ni mbaya, hapana. Na wale wengine wanafanya harambee wako vizuri, unachangia mamilioni 500, milioni, bilioni, upo huko. Simame. Na tukifika na kupokea unakaa. Jana nimemuona Mheshimiwa Rais Samia msibani kwa nani yule binti ya mama ile fariki yule, amekaa laini ya pili kama hapa laini ya pili. Hapa Masisa amekaa hapa. Ningekuwa ni wa Pentecost ningefanya nini? Weka viti pale, weka viti pale. Mheshimiwa karibu, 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 karibu pale. Unainajisi madhabahu. Watu wana miko, wana maadili. Wengi mnashindwa kufika mbali kuona mazuri kwa sababu hamna kanuni ya kimungu. Nenda mbele za Mungu kampe heshima. Nenda mbele za Mungu katoe dhabihu. Usifanye ibada bila dhabihu. Nakupa siri. Nakupa siri. Nakupa siri. Nakupa siri. Jifunze. Muda mwingine wewe mwenyewe unasema naenda madhabahu, unasikia msukumo wa kuomba, nenda madhabahuni Mwambie Mungu, unastahili heshima, sifa na utukufu ni vyako, sina mwingine zaidi yako. Ninayekutegemea ni wewe, ninayekuabudu ni wewe, sina kimbilio lingine, sina ulinzi mwingine, sina msaada mwingine. Alafu chukua zabihu yako, mwambie sadaka yangu, ondoka nenda nyumbani. Pigia Yesu makofi. Kwa Yesu. Tuko mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni mwezi wa maono, ni mwezi wa mipango, ni mwezi wa mikakati ya namna gani mwaka 2026 itakavyokuwa kwako. Sema amina. Lazima upange mwaka 2026 vile utakavyokuwa. Lazima mwaka 2026 uote ndoto. Usiishi kama tu mtu wa kawaida, ishi kama mtu mwenye Mungu ndani yako. Kwamba 2026 lazima nijenge nyumba, 2026 lazima nifike pale, 2026 lazima niongeze kile, 2026 lazima nifaulu. Ni mwezi wa 12,
Amen.
ndio mwezi wa mipango. Yaani unamuovertake adui kabla ya kufunga. Wewe tayari umeshautengeneza mwezi wako, mwaka wako. Kabla adui hajakukamata, wewe tayari umeshajifungua. Yanaamka 2026 naamka asubuhi kuharibu mwaka, wewe tayari mwaka ulishautengeneza. Ulishauotea ndoto. Ulishajua utakuwa mwaka aina gani. Ulishajua utakuwa mwaka wa aina ipi. Mungu anataka watu wenye ufahamu, wenye akili. Kuanzia utaanza kuota ndoto nzuri nzuri.
Amen.
Utaanza kuota vile utakavyokuwa kesho. Hautaota tena kukimbizwa na manyoka. Hautaita tena kuota kwenye vijumba vifupi vifupi. Utaota ndoto njema. Utaota ndoto nzuri. Utaota ndoto ya ndoa. Utaota ndoto ya heshima. Utaota ndoto ya utajiri. Utaota ndoto ya kujenga. Utaota ndoto ya maendeleo. Utaota ndoto ya uzao. Hautaota ndoto za ajabu ajabu, kwa sababu unaotengeneza mwaka.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema hiyo hai.
Amina.
Sema amina upone.
Amina.
Sema amina ufunguliwe.
Amen.
Ninakupandia ndoto njema kwa jina la Yesu. Utaanza kuota ndoto njema kwa jina la Yesu. Hautaota mapooza. Utaanza kuota manono. Hautaota udhaifu. Utaanza kuota afya. Sema amina kwa jina la Yesu. Nimetangaza Jumapili, Ijumaa, kwamba Jumapili tutakuwa na ibada maono na ndoto.
Yes. Yes.
Mimi nimelala usiku, nimeota ndoto nzuri mpaka nafurahi. Yaani nimeota ndoto nzuri jamani. Hebu sema baba ameota ndoto nzuri. Hebu jisemee mwenyewe, baba ameota ndoto nzuri. Nimeota kuna mtumishi mmoja mkubwa sana. Ni mtumishi mtu mzima mzee, sio Mtanzania, ni nje ya Tanzania. Ni mmoja wapo ya baba wa imani mzee. Anapenda kuvaa nguo nyeupe sana, lakini sio ndo kitu chake kila siku. Sema amen. Mtu mzima mrefu. Nimeota amekuja mbele yangu. Sema amen. Anahudumia watu, anahudumia watu. Mimi nilikuwa na kiu ya kwamba na mimi yule baba anihudumie. Kuna sehemu na mimi nilikuwa naongoza ibada. Amen. Namuona yule pale. Unajua ndoto nzuri nyinyi hamjuagi tu. Nyinyi mnafikiri ndoto nzuri ni kuokota hela. Wakati mwingine kuokota hela ukapoteza hela. Si unaongea na mtu? Mimi ndoto imenifurahisha. Nilipomuona na anapita vile, ana watu walinzi pembeni yake, anapita vile. Nikawaza niende akaniwekee mkono, lakini nitaendeje hivi hivi? Naona kuna watu wanampelekea hela, anawekea mkono, oh dauta, oh ofisa, oh si nini, anawekea mikono anapita. Mimi nikawaza mkono mfukoni mwangu nilikuwa na hela, nikatoa hela.
Nikamkimbilia mbio mlangoni kama hapa, nikamkimbilia mbio, nikamwambia mtumishi, akageuka, ndio. Nikamwambia naomba nibariki, nikampa sadaka. Nilipompa sadaka alinishika bega, akanishika na kichwa, akanitamkia tena kwa Kiswahili, kwa Kiswahili, kwa Kiswahili, akasema nakupenda. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Aliposema nakupenda, nikasema kwani ananifahamu mimi? Ananipenda kwani ananifahamu mimi? Wengi mnafikiria mkitaka muote Mungu, mnataka muote Mungu na sura ya picha ya Yesu ile za movie zenu za Yesu na nywele ndefu. Huyo sio Mungu, ni mazingaombwe. Mungu anatumia watu au walio watu wake. Nikafurahi mno, nimeshtuka usingizini. Ilikuwa saa ngapi? Saa 8:20. Nikasema Mungu, shika ndoto akaendelee. Nikaanza kujibembeleza, najibembeleza kweli kweli. E Mungu, e Mungu, e Mungu, sikaendelee kalipoishia. Sinaongea na mtu. Kwa nini? Nimetangaza kuona tayari katika hilo mimi nina majibu yangu. Nimetangaza lazima kila mmoja ajione kesho takuwaje, kila mmoja itengeneze kesho yake.
Yes.
Na wala hataitengeneza kwa mawazo yake au kwa miemko yake au kwa mitazamo yake, ataitengeneza kwa vile Mungu anavyotaka awe.
Amin.
Lazima apate maono ya kimungu ili yale maono ndo aanze kuyafanyia kazi.
Amina.
Nisikilize vizuri, hautaishi vile ulivyokuwa unaishi, hautatembea vile ulikuwa unatembea, utatembea vile Mungu anavyotaka utembee, utakaa vile Mungu anavyotaka ukae, utafanya vile Mungu anavyotaka ufanye.
Amin. Amina.
Hakuna jambo baya kuishi nje ya maono. Fanyia tu. Unajibahatisha, unajifanyia fanyia, unabahatisha, unajibahatisha, unajifanyia fanyia tu. Miaka ya nyuma nimewahi kukaa nikaota Moses Kulola. Mimi machoni, macho ya damu na nyama, Moses Kulola sijawahi kumuona. Nilikuwa namuona tu kwenye TV, TV, TV mpaka anakufa. Sema amen. Sijawahi kushiriki kongamano lake, nimekaa hivi namuona Moses Kulola. Nikaona Moses Kulola amekaa hapa, mtumishi mwingine amekaa hapa, mtumishi mwingine amekaa hapa, ni kiti na mtumishi mmoja Tanzania, ni mtumishi mmoja hivi mzuri. Sema amen. Amekaa hapa. Sema amen. Alafu mimi nipo katikati, wananipa maelekezo. Wananipa nini? Maelekezo ya kazi. Nilikuwa najiona wakati ananipa maelekezo yale, nilikuwa najiona kama nahubiri, yaani kama nahubiri watu wengi, yaani kama vile nahubiri, lakini ile sauti yangu inavyotoa ile sio sauti ya hapa nyinyi ambao mnanisikiliza tu, ni kama ile sauti inafika, yaani sio naeleweka vizuri, yaani kama sauti inafika kila sehemu, inafika, yaani sauti ile nahubiri kama inafika kila sehemu. Si naongea na mtu ile sasa inanifanya nianze kujiishi vile ambavyo nilivyojiona, si vile ambavyo mwingine ananiona au vile ambavyo vile najitazama kwa kawaida.
Amen.
Inabidi nijione vile ambavyo Mungu anataka niwe. Sijajua unajionea wapi.
Yes.
Kuna mwingine anajionea hapa, lakini Mungu anataka uwe kule. Anza kuona kule ili upate kupafikia.
Amin.
Huwezi kufikia kule wakati bado jicho lako halijafika.
Yes.
Utafika mahali ambapo jicho lako limefika.
Amina.
Huwezi kufika mahali ambapo hujapaona. Ungeelewa ungepiga makofi kwa Yesu.
Amen.
Unataka kufikia wapi? Omba Mungu akuthibitishe ulimwengu wa roho kwamba wewe ni wa pale. Hello, niliwaambia miaka ya nyuma nikasema nilikuwa naota ndoto nikiwa shuleni nasoma. Naota ndoto nipo kwenye jukwaa alafu naimba.
Na watu wananishangilia. Hasa sikuwa naimba, ila nipo kwenye jukwaa watu wananishangilia. Wengi anakuja anagonga ananishangilia. Hasa mimi nilikuwa ni mjinga kidogo. Nilikuwa najiona kama kumbe mimi ni msanii mkubwa wa Bongo Flava. Alafu nikiangalia kuimba sijui. Nazingua tu, nikifika kwenye uimbaji nazingua tu. Wakinipatia kipindi pale kwenye debate, nilikuwa na ni msumbufu kwa kweli. Nafika pale si nimejiona kwenye ndoto. Watu ni wengi, nipo kwenye jukwaa. Akili yangu haraka inaniambia sasa mimi ni mwimbaji. Kwa akili yangu nasema mimi ni mwimbaji mtu mkubwa, kwa sababu waimbaji ndio walikuwa wanakaa kwenye majukwaa na wanakuwa na watu wengi. Si naeleweka vizuri? Kwa ufahamu wangu kwa haraka ulikuwa unanionyesha kwamba mimi ni nani? Kwa sababu nilikuwa na ufahamu wa waimbaji kuja kina Afande Sele. Walikuwa wanarusha na mikanda, tunang'ang'ana mikanda yao pale Mgwanda Nzovwe, tunavutana, akirusha mkanda wa Afande Sele, hizo ngumi zinalika, kila mtu apate mkanda wa Afande Sele. Kwa mimi nikajua mimi ni Afande Sele mwingine. Naomba mnielewe vizuri. Sema amen. Kwa nafika pale shuleni wanasema haya mwimbaji wetu Erick, tuko watu wengi. Aje tuimbie. Nafika pale sijui mistari yoyote, nipo tu kiporo kiporo kiporo. Yaani sina lingine. Sijui. Wanacheka na vunja mbavu. Wanafikiri mimi ni utani, kumbe kile kitu nasikia mimi nakiona ulimwengu wa roho. Najiona mbona sio huyu? Hata kutembea kwangu haikuwa hivi. Hata namna nilivyokuwa naishi, ukinifuatilia mimi watu ambao nimesoma nao hakuna anayenidharau. Nikupe siri uijue hiyo. Kuna wengine nimemaliza nao pamoja na nimeamkia shikamoo. Ukiniuliza kwa nini, nilikuwa mtu wa namna hiyo. Yaani nikivaa shuleni, nikivaa, nikichomekea, yaani najiona sijui ni jitu la wapi. Natembea kwanza mwalimu akinisemesha naona kama mwalimu ana shida gani? Kwa akifika mwalimu akisema umechelewa, nimeshika daftari zangu hivi natembea. Jamani, nazungumza habari za maono na ndoto. Natembea hivi, daftari zangu nimeshika. Wamesimamishwa wengine wamepigishwa magoti hapa, afu mimi nimechelewa. Yaani naona kama ananidharau kupiga magoti. Kwa sababu najiona tofauti. Kuna nani anachokisema? Kuna namna rohoni nilikuwa najiona. Alafu nikifika pale nasema chelewa. Mimi nikimwona mwalimu hapa naageukia wale. Oya, wale ambao nilikuwa nao naageukia, oya simameni hapa. Pigeni magoti. Wanasema Erick mchawi. Tulikuwa wote hapa natusimamisha sisi. Pigeni magoti. Tunaambia bado mnawahi mnachelewa chelewa. Vilanja alikuwa anapata shida sana. Vilanja sasa, wewe Erick sio umechelewa, wewe tulia wewe. Tulia kabisa. Ni kitu kiko ndani yangu. Na kwa na walimu mabinti wadogo. Kwa mwalimu alikuwa kama Grace pale. Mwalimu mfupi alikuwa kama mtu mwalimu nani Joyce sio nani? Alikuwa kama Grace pale. Kafupi fupi lakini kebaba. Alafu kingine kwa karefu. Kama Masa karefu. Sema amen. Anaambia wewe njoo wewe. Wewe ni nani? Mbona sikufahamu? Ambia mimi mbona mimi nawafahamu? Tuangalie usoni, niangalie wapi? Mwalimu anasema anafikiri ni hali yangu. Kuna watoto mnapokuwa mnalea wazazi, msiwatamkie mabaya. Eleweni kitu ambacho amekibeba ndani. Muda mwingine wanakuwa sio wao.
Amen. Yes.
Mimi kwa hali ya kawaida sikuwa mimi. Kuna maisha nilikuwa naishi hapana. Yaani kama ikitokea watu leo, ndio maana hata mitandaoni kuna wengine wananifuata kwenye Messenger wanasema hakika wewe kweli ni mtumishi, tulikuona, tulisoma nao. Wengine wanasema hakika tuombee. Wengine wanasema hakika baba. Wengine kaka tunakutegemea. Nini? Kuna hali fulani niliishi ya heshima. Mimi sikuishi mwanafunzi ambao mnaoishi ninyi. Mimi ni mwanafunzi naishi na watu na nawalea, wanakula cha kwangu, ni mwanafunzi. Siku moja mwalimu amesema mimi form 1 sikusoma. Form 1 mimi sikusoma. Nilirudi shuleni mimi mwenyewe. Mama Mary.
Nina maisha yangu. Mimi sikusoma. Hasa mama amelia mwishoni mwezi wa 11, mama nikamuonea huruma. Nikashona suruali yangu, nikanunua shati yangu na kitu cha shule, nikavinyosha, nikapanda gari, nikarudi Tukuyu. Mama anasema tukupeleke na mjomba wako. Kuna mjomba wangu mmoja alikuwa ni mtendaji wa kata. Akasema tukupeleke, nikamwambia nilitoka mimi mwenyewe shule, hakuna mtu anayeniondoa. Narudi mimi mwenyewe. Wasema mtoto utafukuza, ambia hapana. Narudi mimi mwenyewe na marafiki zangu. Nikapiga simu kwa rafiki yangu, nikamwambia nakuja huko. Unakuja leo? Nikamwambia ndio nakuja. Wakafurahi, nikafika darasani. Nimetulia, nimenyoka vibaya mno. Alafu bahati mbaya sikunyoa nywele. Hiyo nilikosea. Wapo kwenye mtihani wa English. Kama mwalimu ka English ni kama mwanamke, ka Joyce. Kilo kama mwalimu ka Kiingereza. Kamegaa karatasi zake, mimi sielewi cha kujaza nijaze nini. Nakuta pale past tense, sielewi chochote, sielewi. Mimi ninachojua ni hela, money. Ndio ninachojua, money. Na nimeacha ghetto chumba na sebule mjini. Wewe sio chumba na sebule, chumba sebule. Nimekiacha mjini. Nimegawa hizi stuli, meza, nimegawa, nimempatia brother wangu mimi anaitwa Christopher. Nimerudi shule. Nimefika pale shule, nimeingia darasani, ndio hiyo mtihani. Wanajaza, mwalimu kuja kuangalia, napitia kwenye bagaza. Mimi nikamkata bonge la jicho. Wewe mfumo ngambia, ukiangalia mimi nitashindwa kujaza. Wewe endelea. Niache mimi nijaze. Wewe mbona kama sura ngeni ni mpya, ni ya zamani. Nani unasomaga naye? Mimi nasomaga na Victor. Kulikuwa na mjomba wangu anaitwa Victor. Victor. Huyu nani yako? Victor akasema anko wangu huyo. Tunamkina anko shule. Usifanye mchezo. Alafu anakuamkia shikamoo. Ile hali iko ndani yangu, ndoto imenigeuza moyo, imenigeuza tabia. Naishi maisha ambayo ni ya ili mtu mwingine akikuona ukimwambia Erick sijui umri wake, anakushangaa. Anasema kitu kizima nakifahamu toka zamani. Wapi mimi uzima huu? Mimi mdogo wangu alinifuata yule pale. Simama. Yule nimemwachia siku yule pale. Mimi mbichi kabisa. Lakini maisha nimeanza muda. Wanaonifahamu ukiwaambia Erick wanakuambia huyu mtu mzima huyu. Namfahamu miaka mingi. Wananifahamu miaka mingi yani ni ya maisha. Miaka mingi ya maisha. Si naongea na mtu ninachosema. Kuna mtu ananichoongea. Nilikuwa nimekusanya mitihani na mimi nimepita mbele, nimeukunja karatasi langu mfukoni, naendelea na ratiba zangu. Mtihani wa kesho Kiswahili nikasema leo silali na kesho nakiremsha. Nakiremsha. Nilifanya vyema. Wala kuonyesha English ndo ilikuwa dash. Karatasi langu alionekana. Mwalimu ananiuliza karatasi, nikamwambia sijui, hujanipa karatasi langu. Si uliona nafanya. Lakini mitihani yote ile ilienda vizuri. Mimi nimeingia shule. Sababu ile mwezi wa kwanza ile eti okota majani anaitwa salamanda. Mimi salamanda. Unajua maana ya salamanda nyinyi? Mjusi. Eti mimi mjusi. Nafika pale okota majani hapo. Alafu nakaangalia kana niambia kafupi kama mimi. Nikasema wewe uwe na adabu. Wakasema wakakusanyana staff nzima ya viongozi wa shule. Sio walimu, ile mkuu, dada wote wakusanyana. Kuna kitoto fulani kisalamanda, mkia, mjusi, sijui kina kijeuri tukinyoshe. Wakafika pale watu wakasema nani? Erick, mtanyosha wenyewe tunamjua. Msimguse. Wakasema mnamwogopa kama kichaa, akasema sijui kama kichawi ila msimguse. Mkuu kiongozi akasema hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Akasema mimi nawaambia ukweli. Kaeni niko ustaarabu tu muelekesheni. Tulikuwa wote shule ya msingi. Huyu jamaa alikuwa anapiga watu wa darasa la 7, la 6, Alikuwa anakung'uta. Alikuwa anakung'uta pale kulikuwa na chuo. Shule yetu ilikuwa na chuo, alikuwa anakung'uta wa chuo, anakung'uta. Kwa mkicheza naye aka mmoja akaja akasema aka kwa mvuta bangi hivi. Aka akavuta mtama wake. Nikamkata jicho, mwenyewe alishtuka. Yaani sauti yenyewe iliyotoka kwangu na jicho nililomwangalia nalo, aligundua hapa hapa nimeingia chuo kingine. Kwa nini? Ile spirit iko ndani naishi, inatembea kwenye mifupa, kwenye damu. Ndio maana leo mtu akinitishia na mwangalia kitu tatu, anasema hivi, wewe unaelewa Mungu wewe? Naona kama naweza kumkausha. Yaani kuna mambo mengine naweza kukaa hapa nikasema hebu nijizuie tu nisije nikaharibu maisha yake. So namuelewa Mungu aliyeniita. Kuna picha ananionyesha nayo, kuna picha natembea nayo, kuna picha niko nayo. Wakati naanza huduma niliwaambia wale ambao nilianza nao, nikasema nimeota ndoto, tumepata eneo, sehemu ya eneo kuna miti mikubwa, alafu kuna miwa, alafu kuna migomba, kuna mti mkubwa ni mwembe. Nimeona tumejenga kanisa tumelivunja. Nimeona kanisa la kwanza tumelivunja, la pili tumelivunja, la tatu tumelivunja. Baada hapo sijaona, na nimeona waimbaji wakubwa wapo kwenye kanisa langu. Namuona mwimbaji, mama mmoja nilikuwa namuona kwenye kanisa anaomba viti vingi kwenye uwanja wa wazi, viti vingi sana, hema limevunjwa. Naona picha hii. Nimejenga kanisa kwa kwanza mwaka mmoja, kalikuwa kadogo, sikulizika, nikakavunja. Wanafikiri kwa nini navunja vunja? Sio mimi, maono ndio yanaonitesa, maono, ndoto zinanitesa. Nataka usumbuliwe na ndoto zako, usipate kutulia, ndoto zikusumbue, maono yakusumbue.
Amina. Yes. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Unasema mbona amevunja kanisa? Wengine katangaza na hama. Wewe tumevunja lile hema kubwa lile. Wakasema na hama. Nafikiri kuna mwanangu mmoja kama sikosei sijui nani hapo. Walimwambia kwa nini unaenda pale? Mbona kanisa lile ona hama? Sema amen.
Amen.
Akaja hapa, baba, niliambiwa na hama. Nikamwambia hawajui. Waliona tumevunja, wanajua tunahama. Kumbe tunalioboresha maono. Na haya maono yanavyonisumbua. Nikikaa huko ofisini, wakati mwingine naona mbona hii sio ofisi yangu. Naona mbona hii sio madhabahu yangu. Naona hii hali mbona yani tunapigwa na jua hivi. Nasema hii hali sio kupigwa na jua hii. Sisi sio watu wa namna hiyo. Sisi ni wamiliki na watawala. Mungu ametukusudia mambo makubwa.
Yes.
Lakini hayo makubwa hayaji bila maono, hayaji bila ndoto.
Yes.
Nataka uwe mtu wa ndoto, ili ndoto zako zikufikishe unapotaka au unapojiota.
Amina. Yes. Amina.
Unajiona ni mtu wa namna gani? Danieli anaona mambo yatakayokuja, anaona mambo ya baadaye, anaota, anaona ufalme nne katika nchi. Maono yale yanamnyima usingizi. Soma 7 kuanzia 1. 7 kuanzia 1. 7 kuanzia 1. Danieli 7:1. Kwa muda tunasoma sura yote. Iko na ujumbe mzuri sana. Haraka.
Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa kwanza, mwaka wa Belshaza
Ndio. Anasema katika mwaka wa kwanza Belshaza mfalme wa Babeli,
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Danieli aliona ndoto,
na maono ya kichwa chake
na ile picha alikuwa anaiona kwenye yale maono yake, kwenye ile ndoto yake. Ile maono ni
Andika.
Akaiandika. Jifunze kuandika ndoto zako. Omba Mungu akupe ndoto ya maisha yako, alafu iandike. Natamani upate ndoto ya mwaka 2026 mpaka mwaka 2050 utakuwaje? Nimemwona kijana wangu mmoja ni mdogo, namuona na mvi. Amen. Ana nini? Ana mvi. Naona sasa nimeshtua kwenye ile ndoto, nasema kama yeye ana mvi, sasa naona ni kipindi gani sasa? Wewe unajiona baadaye utakuwa mama aina gani? Unajiona baadaye utakuwa baba aina gani? Unajiona baadaye utakuwa babu wa namna gani? Bibi wa aina gani? Unajiona baadaye utakuwa ni mtu wa maisha gani? Maisha yako. Kuna watu leo unaweza ukawaona ni watu wa kawaida, lakini baadaye yao sio watu wa kawaida, ni watu wakubwa. Natamani upate maono hata kwa watu ambao unatembea nao, unaambatana nao, marafiki zako, ili ikupe namna ya kuishi nao, upate maono hadi ya uzao wako, kwamba watoto ni watoto wa aina gani.
Amina. Amina. Amen.
Tukaanza kula pale dagaa, mwambie mama tuwekee mafungu, asema ngapi wewe weka, tule tufurahi. Kwa sababu kuna siku hatutakuwa na nguvu ya kuja hapa, tutafahamika. Utakuwa mtumishi wa aina gani unakula kula barabarani? Leo mimi hata kula ndizi barabarani siwezi. Niende pale sokoni nichukue chungwa, natembea nalo siwezi. Nichukue mua, nani kama nalimilikiwa vile. Kwa sababu leo hii ilikuwepo. Wakati huo mwaka ili leo ilikuwepo. Unaonaje mwanangu natembea njiani, unaona nimechukua mua na kula sokoni. Unasema da, kuna mchungaji kituko. Wakati mwingine njaa imekuuma, atakuwa hata vitumbua. Unatamani usimamishe utafune vitumbua, lakini mazingira yanakuambia hapana. Kwa kuna vitu leo unapovifanya jikague, ni aina gani ya vitu ambavyo unavifanya ili visije vikakuletea shida baadaye. Mimi angalia, nilikuwa napambana kufanya hivyo kwamba angalau tule sasa hivi, lakini nilikuwa sisemi angalau nitende dhambi sasa hivi, ili nikiwa mtumishi mkubwa baadaye nikijulikana niache. Nijitengenezea mipaka, ukuta, kwamba isije ikanichafua. Sio ndio naelewa vizuri ninachosema? Sema amen.
Amen.
Isije ikaniharibia. Unaonaje leo nakuhubiria? Sema amen. Nakuhubiria leo. Nilifanya kitu cha ajabu na wewe, au nilikufanyia unyama wa hali ya juu. Ukisema hapo unasema, wewe mtumishi ama Robert. Unaonaje leo hii umeharibu mji kwenye mji wako, alafu baadaye ni mbunge wa Kigamboni, kura zako zitapungua. Wanakuambia hivi, mnamjua fulani, mpeni kura mtaona, sisi tunamfahamu tabia yake. Unataka uwe diwani, udiwani hautaupata kwa sababu ni kugombana na majirani zako. Jifunze kujijua wewe ni nani, hata kama leo hauna kitu, lakini baadaye ujijue wewe ni nani.
Amina.
Yasome mambo ya baadaye ili uanze kuyaishi, kwa sababu huwezi kukiishi kitu nje na vile unavyo ulivyo. Huwezi. Huwezi. Jione wewe ni nani. Natamani leo mjione wafanya biashara wakubwa, mjione kama ni watumishi wakubwa, mjione kama ni wakulima wakubwa, Mujione kama ni watu wa viongozi wakubwa, ili kule kujiona kwako uache vingine vyote, uanze kupambana na vile ulivyojiona. Kwa mfano leo ukijiona wewe ni mwanasiasa mkubwa, unaona umesimama juu ya jukwaa, sijui umevaa t-shirt gani, sijui ya Chadema, sijui ya CCM, sijui ya CUF, NCCR, kwa sababu nchi yetu ni ya vyama vingi. Sema amen. Vyovyote utakapojiona, ile kujiona itakusaidia kuanzia sasa uanze kuyaishi yale ambayo umeyaona kesho. Si naongea na mtu?
Amen.
Ilimsaidia Yusufu. Alikuwa anajiona ni mtu mkubwa, alikuwa anajiona nyota 12 zinamuinamia, nyota 10 na miezi na jua inamuinamia. Niliwaambia zile nyota ni yale makabila 12, ndugu 10, ndugu zake. Ile miezi, ile jua na mwezi ni nini? Ni baba na mama yake wanamuinamia Yusufu. Angalia maisha ya Yusufu alipolinda ndoto yake. Ndoto inalindwa. Mke wa bosi wake anamtaka Yusufu ili alale naye. Yusufu anajua hii ni vita ya ndoto yangu, hawataki nifike napotaka kufika. Akakimbia mbio. Wangapi mmekimbia mbio kulinda ndoto zenu? Kilichomsaidia Yusufu asifanye hayo ni vile alivyokuwa anajiona mkubwa ulimwengu wa roho. Nataka Mungu aanze kukuonyesha muda huu wewe ni nani, ili kusaidie vipi uviache, vipi uvishike. Ukijijua wewe ni nani, hata aina ya marafiki utachagua. Kuna wengine utawaacha. Hautaweza kutembea na kila mmoja, utachagua kwa kutembea nao, kwa sababu ili ufike ambapo unataka ufike. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Jamaa amekaa gerezani, amefika gerezani, wanaota ndoto watu wazuri wawili wanaota ndoto kwa habari ya hatima yao, maisha yao. Mmoja ameota ndoto anarejeshwa Ikulu kufanya kazi ambayo alikuwa anaifanya. Mwingine ameota ndoto anakufa. Yule aliyeota ndoto anarejeshwa Ikulu, akarejeshwa Ikulu. Yule aliyeota ndoto anakufa, akafa kama alivyojiotea, kwa sababu inawezekana hakujiombea, hakuiombea ile ndoto, kwa sababu ndoto naombewa. Mtu mwenye ndoto anafanya mambo yake kwa uangalifu. Hata akitongozwa na mwanaume anafikiria, je, nilale na huyu mwanaume? Ikitokea nikipata ujauzito itakuwaje? Swali la kwanza. Ikitokea kama huyu mwanaume ana magonjwa itakuwaje? Swali la pili. Ikitokea mwanaume hata nioa itakuwaje? Swali la tatu. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Ikitokea nimefanya hivi, uhusiano wangu na Mungu umekufa, itakuwaje? Swali la tatu. Anajiuliza, kwa ana ndoto ya kufika sehemu. Asiyekuwa na ndoto wala maono haachi kujizuia, hajizuii. Tafuta hilo andiko. Asiyekuwa na maono hajizuii, aliye na maono hujizuia. Hafanyi kila jambo, anafanya lile ambalo litasapoti maono yake. Asiyekuwa na ndoto, greda, bajaji, kontena, pikipiki, kila kitu, vyote ni vya kwake. Mwanaume aliye na maono hujizuia. Mwanamke aliye na maono hujizuia. Natamani mwaka 2026 uwe mwaka wa kumiliki kwako, uwe Natamani hivi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Daniel anaona maono katika ndoto yake kitandani kwake. Soma.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akaiandika ndoto, Maana yake ni nini? Hifadhi ndoto yako.
Danieli akanena,
Jikubali kuwa ni mtu wa kuhifadhi ndoto. Kuwa ni mtu wa kuhifadhi ndoto. Ndoto niliyoiota 99 mpaka leo haijawahi kutoka kichwani kwangu. 99. Babu yangu mzaa babangu anafariki, mpaka leo haijatoka kichwani kwangu. Mpaka leo nakumbuka hadi mazingira, hadi nyumba ambapo nilikuwepo, hadi chumba vile kilikokuwa, hadi kadirisha ka kijijini kanavokaa, wanatoboa kadirisha kama ngumi, kadirisha kadogo kako hivi, hadi kale kadirisha nakakumbuka ka jikoni. Mimi nimelala kwenye chumba cha jikoni, naota ndoto, babu yangu ananiambia, Eli Kisanga, Eli Kisanga, Eli Kisanga. Ameniita mara tatu. Chunga ng'ombe, chunga ng'ombe. Akaongea kwa sauti ya kukwaruza, nasema chunga ng'ombe. Kwa sababu nikupokea. Alikuwa ameshika chai ya maziwa mkono unatetemeka. Kwa ile kama inamwagika ile chai. Nataka nimpokee ile chai ya maziwa. Akanikatalia nisimpokee ile chai ya maziwa. Alichoniambia chunga ng'ombe. Mpaka leo haijaondoka 99 haijaondoka kichwani. Ni umri wa mtu aliye na watoto. Tena sio mmoja. Nakumbuka ile ndoto ya chunga ng'ombe. Na ng'ombe kwenye msiba wake walizichinja zote mbili. Sijui kwa tatu, sijui mbili, akazichinja zote. Najifikiria kwenye ule msiba. Walisema nichunge ng'ombe. Mbona ng'ombe amechinja zote? Ndoto ya chunga ng'ombe inanitesa usiku, inanitesa mchana, inanitesa asubuhi. Yaani wao wanasherehekea kuchoma choma ng'ombe nyama kwenye migomba. Mimi na kipindi hicho nilikuwa sili nyama ya ng'ombe. Kwa mimi naenda kuchukua nyama nguruwe, wale wanaochinja nguruwe kwenye misiba wanauza. Amen. Ndio mimi nikale nyama ya nguruwe. Tena sio nyama ya nguruwe hii steak, nilikuwa nakula nyama ya nguruwe ile ganda la nje. Ndio nilikuwa nakula. Yesu amenitoa mbali mimi. Ng'ombe nilikuwa si maziwa nilikuwa si, nilikuwa nikila ile nyama ya ng'ombe ile nyekundu nasikia kama kutapika. Nikinywa maziwa ndo natapika vibaya mno hadi nyonga. Baba ameniambia chunga ng'ombe. Ng'ombe wamejichinja zote. Ng'ombe zipi? Na ndio maana nyumbani wenzangu walikuwa wanalima, mimi nachunga. Kwa nini nachunga? Kwa sababu ndicho ambacho nimeambiwa na babu. Chunga ng'ombe. Wenzangu wakienda shamba, mimi nikishika jembe, nikishusha jembe la kwanza, nasikia mwili viungo vyote vinauma. Yaani mimi ni mvivu kulima. Mimi sema ukweli jamani, siwezi kulima hapa hadi pale, siwezi. Jamani siwezi. Haijawahi kupotea hiyo ndoto, haijawahi kutoka. Ndoto zote zimetoka, ndoto zote zimeisha, lakini ndoto za chunga ng'ombe, ndoto za kusimama kwenye jukwaa tena nishangilia, ndoto za nakemea kapepo vifupi vifupi vinarudi nyuma, haijawahi kuondoka hiyo ndoto. Ndoto zote zinafutika. Zingine nikishika daftari ndo nazikumbuka, kumbe ndoto niliota zinasaulika. Lakini hizi ndoto za chunga ng'ombe, ndoto za nikikaa vifupi vifupi vinatokea vinanitishia, vinanisogelea kama tunaita vimbilikimu, vinanisogelea na vikemea kwa jina la Yesu. Niko kijana mtoto, vinarudi nyuma. Nikiacha kukemea vinanifuata, nikikemea vinarudi nyuma, nikiacha kukemea vinanifuata. Niko vikinifuata nikiona na vikazia macho, nasema kwa jina la Yesu, vinarudi nyuma. Ile ndoto sijawahi kuisahau. Kwa nini sijawahi kuisahau? Ni ndoto ambayo imebeba maisha.
Uote ndoto vile Mungu anavyokutaka, ili adui asiwe na nguvu juu yako. Ukijijua, utajua namna ya kuomba, utajua namna ya kuishi. Soma.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa,
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
ndipo wanyama wakubwa wengi wanne wakatoka baharini.
wote wa namna
Wote wana namna gani?
mbalimbali.
Mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa
naye alikuwa na mabawa ya tai.
ya tai. Nikatazama hata mabawa yake
Nikatazama hata mabawa yake,
yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
ndio ndio ndio, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Ndio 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 ndio.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Wakamwambia mnyama huyu hivi, inuka. Ndio.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege, na vichwa vinne.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui. Ndio. Anaona maono, anaona habari za ufalme utakaokuja baadaye, ufalme wenye nguvu.
Amen.
Natamani uanze kujiona kama mtu mwenye nguvu baadaye.
Amina.
Usijione kama mnyonge, ujione kama shujaa, ujione kama mwajiri, ujione kama mtawala.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Hakuna jambo zuri kama kujiona vile ambavyo Mungu anataka kujiona. Hakuna jambo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mithali 29.
Mithali sura 29
Ndio. 8.
mstari wa 18 anasema,
Anasema
pasipo maono watu huacha kujizuia,
pasipo kuwa na picha ya baadaye huwezi kujizuia.
bali anaheri mtu yule
Bali ana heri mtu yule aishikae sheria.
aishikaye sheria. Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno,
Haitoshi tu kuona kwa maneno.
maana ajapoyafanya
Fahamu, ajapo yafahamu hataitika.
hataitika.
Naongea na mtu?
Amen.
Pasipo maono huwezi kujizuia. Huwezi kujizuia. Mojawapo ya vitu ambavyo Mungu amenisaidia ni kujizuia. Ni kujizuia. Kwa maisha yangu niliyoishi yote, ni kutokufanya vitu ambavyo vitakuja kunitesa baadaye.
Amen.
Vitakuja kuwa mwiba kwangu baadaye. Vitakuja kuwa kichomi kwangu baadaye. Kwa sababu ya maono ambayo niko nayo ndio anafanya nijizuie. Kama hauna maono utaishi kiholela.
Yes.
Utaishi kiholela. Lakini unapokuwa na maono unaishi kimikakati ama unaishi kimipango. Kwamba nitakapofikisha milioni 3 nitajenga tiles. Nitakapoishi tena nitapambana, nitakapofikisha tena milioni 3 nitajenga pale. Hivi Maono. Hizi tairizi zilikuwepo, si ndio? Lakini zilikuwepo wapi? Rohoni. Tulikuwa tunanunua tairizi box 10 na ngapi? Tunaweka. Tunapata milioni 1, tunanunua tairizi box ngapi? Tunaweka. Tunapata 500,000, tunanunua tairizi box 13, tunaweka. Kwa nini tulikuwa tunaiona hii floor kabla haijakuwepo? Wewe unaona nini? Kesho yako unaona nini? Unaona kitu gani? Wakati tunanunua tairizi tulikuwa tunaona floor ya tairizi. Tumepiga hizi mbao, tunaiona gypsum board na ikiwa imependeza na msalaba hapa mzuri unaowaka taa. Chup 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 chup. Lakini hapa tunaona mbao. Asiyekuwa na maono anaona mbao. Mwenye maono haoni mbao, anaona gypsum nzuri tena inayopendeza.
Yes.
Halo.
Amen.
Najenga kanisa hapa, tupo juu na Hezekia na Steve, tunapiga bati. Nimemwambia Hezekia subiri hapa, kwa sababu tumuite fundi, kaambia hatuna haja ya fundi, subiri hapa. Nikatembea nikaenda mpaka pale juu pale. Pale nyumba hizo hazikuwepo. Nikaenda mpaka pale juu. Palikuwa na nyumba fulani ameipaua, inaonekana. Nikaangalia imeipaua, naingiza huko kichwani mwangu. Naingiza. Nikamwambia hapo Eze, ipige hii mbao ilaze, isimamishe, usilaze hivi, isimamishe. Baba ilale, nikamwambia sio ilale, hapo inasimama. Baba inalalaga, nikamwambia inasimamaga. Tukamaliza. Mama mmoja kapita. Wako wawili. Wako wanapita hapo nje, nikasema nyinyi wachungaji ndivyo mlivyo. Mama mmoja mnene anatembea hivi. Ndivyo mlivyo nyinyi wachungaji. Kesho na kesho shangaa tu magari yamejaa hapa. Mnaanza hivi hivyo. Nikamwambia mama, ni kweli kabisa, simama nikusalimie. Wakaogopa, wakashtuka, kumbe ametusikia. Nikawasalimia. Akasema ndio, wewe ndio mchungaji? Nikamwambia ndio. Hey, yani nyinyi mnashangaa tu baadaye kanisa kubwa, magari, hivi ndio mnaanza. Nikamwambia ndivyo tulivyo na itakuwa hivyo. Maono. Akasema kwani inakuwaga ni nini mnaanzaga hivyo afu baadaye angalia kwa mfano kama sasa kanisa amejenga na mabati. Nikamwambia ndio maana naweza kujua. Afu siku ile Mungu alikuwa kazini. Hebu sema Mungu alikuwa kazini. Niliona kama namsiaki Mungu vile. Mungu akanifunulia kitu pale pale. Nikamwambia ujue kwamba tunafanya na Mungu, hatufanye peke yetu. Wewe una shida. Na Mungu ameniambia shida yako ulionayo. Na alikuwa hapo Steve na Ezekiel. Hapo tulisimama hapo kwenye mti mkubwa ulikuwa. Maono hayo. Akasema niambie. Nikamwambia nisikilize. Nikunong'oneze nikwambie bei ya rafiki yako. Akaniangalia sasa, ninong'oneze. Nikamwambia una na na na. Nani amekwambia? Nikamwambia Sasa umeona mimi najenga kanisa, umesema kabisa kwamba tuna baadaye tunakuwa vile. Ni hivi. Ni kweli baba. Akawa mpole mstaarabu. Nikamwambia lakini ukimwamini Yesu atakuponya, atakuokoa. Sawa, na niombee, Mungu atanisaidia. Ni kweli. Yule mama akasema, hii mtumishi kweli? Nikamwambia, na shida. Au naye nikwambie? Haina shida mchungaji, basi haina shida. Na kweli alikuwa anayasema ni maono, ni picha, ni ile picha unayoiona ukiwa ndotoni ya wazi, ndio tunaita maono. Unajiona wewe ni nani? Unaona picha gani?
Nampenda huyu mzee wangu hapa. Ana tabia moja, ananiambia mchungaji, mimi kazi yangu nilishaimaliza. Sema amen. Mimi kazi yangu nilishafanyaje? Niliyaona haya. Nikanunua maeneo mengi nikayaweka. Wenzangu walikuwa wananicheka, wanasema porini. Mimi sikuona pori. Niliona kununua maeneo. Kwa kazi kwa watoto wao watafanya nini? Nampenda sana huyo mzee. Ni wa kumwombea miaka mingi aishi. Mungu amuongeze hata miaka mingine ya nyongeza. Namwombea. Anasema wakati wengine naona ni porini, mimi nikawa nanunua maeneo nayaweka. Leo kwa maeneo hayo na sisi wakina Erick tunahubiri Injili. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana yake ni mtu alikuwa na picha, wengine walikuwa na picha kula, walikuwa na picha kuvaa, walikuwa na picha kula vyakula vizuri.
Amen.
Inawezekana yeye alijinyima, alikula vyakula vya ovyo, akawekeza kwenye ardhi. Leo ardhi inasaidia hata kazi ya Mungu tunahubiri. Kwani ni ya mtu mwenye maono.
Amina.
Asiyekuwa na maono haoni kesho, yeye anaona leo tu. Hivi wale watu wamekaa gerezani pale na Yusufu. Amen. Wamekaa gerezani na Yusufu. Yusufu ni jamaa asiyekuwa na maono. Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri
Ikawa baada ya mambo hayo, mwishaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake
na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri.
wakamkosea bwana wao mfalme wa Misri,
Farao akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa mnyweshaji na mkuu wa waokaji,
akakasirika. Maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa uokaji, mtengeneza mikate, akawatia katika nini?
akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari
Lindo, nyumbani mwa mkuu wa maaskari, humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu.
humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwendea Yusufu watu
Mkuu wa askari akamwendea Yusufu, ndio
hao, naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadha wa kadha
anaye akawahudumu. Wakakaa siku ya kaza wa kaza katika kifungo,
katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili,
wakaota ndoto wote wawili.
kila mtu ndoto yake usiku mmoja.
Nataka kila mmoja aote ndoto ya kesho.
Amina.
Nataka kila mmoja aote ndoto kwa jina la Yesu. Ninafungua ufahamu wako wa ndoto.
Amina.
Ninafungua ufahamu wako wa ndoto.
Amina.
Ninafungua ufahamu wako wa ndoto.
Amina.
Ninafungua ufahamu wako wa ndoto. Ninafungua ufahamu wako wa ndoto. Ninafungua ufahamu wako wa ndoto. Yes, yes.
Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja.
Ndio. Kila mtu na ndoto yake. Andika, kila mmoja ana ndoto yake. Kila mmoja ana ndoto yake. Usiku ninaamuru, nataka kesho yako leo kaiote.
Mmoja. Amina.
Kila mmoja ujiote vile ambavyo Mungu amekusudia.
Yes.
Sitaki uote ndoto za maruweruwe. Nataka uote ndoto vile ambavyo Mungu amekusudia. Na wengine mtaleta ushuhuda kesho, wengine Jumatano kwenye ibada.
Amen.
Mtaleta ushuhuda. Na hiyo ni mwezi wa mipango, mikakati ya vile ulivyojiona.
Yes.
Unaanza kuombewa mikakati. Wewe ni nani? Ni mtu wa aina gani? Siku moja nimelala usiku, nikaota ndoto mtumishi mmoja hapa Tanzania mkubwa. Ana kanisa zuri kubwa. Nikaota ndoto mimi naenda kwenye kanisa lake. Wakati nipo karibu kwenye kanisa lake kufika, watu ni wengi sana wamejaa. Yeye anahubiri. Amevaa ndala mguuni mwake. Nakumbuka zile ndala zilikuwa nyekundu. Amevaa mguuni mwake. Mimi namuona anahubiri. Anapohubiri, mimi niliposogea pale nikasikia yeye kule kwenye mahubiri yake ananisema mimi. Anasema kuna mtumishi wa Mungu amekuja, mtumishi wa Mungu Erick. Nikasema huyu mtumishi ananifahamia wapi mimi? Erick mwenyewe wa shamba Kigamboni huku. Hana hata media yoyote akafahamike. Mahubiri yake yanaishia kanisani. Amen. Ananifahamia wapi? Achana sisi tuna media.
Tunatangaza na kutangaza, unaweza kutembea sehemu naendaga sema, mtumishi nimekuona bwana. Mtumishi ubarikiwe sana. Saizi kidogo huko mjini kidogo mambo nikienda mambo yanaenda vizuri vizuri.
Yeah.
Watumishi wengi wananifahamu. Wengi sana, wengi sana. Hata mmoja mtumishi alikuja hapa, amen, aliona kwenye mtandao. Aliambiwa na mama mmoja akamwambia kuna mtumishi mmoja anaitwa Erick ni mzuri sana hapo Kigamboni. Akaanza kunifuatilia, akasema hakika baba atafika kanisani, na akafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipofika kwenye ile ibada yake, anapohudumu wa mama wengi, mabinti wengi wahudumu, wamevaa sketi vizuri, wamependeza, wamevaa shati, wamechomekea mabinti, wamechomekea ile kiofisi kabisa, wanahudumu. Alafu kuna wimbo unaimbwa Jesus Power. Jesus Power, Jesus Power. Mimi naingia pale kinapigwa kigelegele kisichokuwa cha kawaida. Mimi nikaanza kujishangaa. Yaani mimi Erick nilikuwa tamani basi nikamuone mtumishi, kupiga naye picha nayo nikanena. Amen. Kwa sababu yeye ana nguvu, lakini mimi ndo naonekana tena ndo mimi. Nikanajishangaa, wanaimba yeye ndo kabisa ananipokea kwa furaha. Anasema ni mtumishi wa Mungu. Njoo baba, njoo baba, karibu baba. Jesus Power. Wingu na ule wimbo, yani nilivyoshtuka nilitafuta lile wingu. Kila nikitafuta kuimba nimesahau ile mdondoko yake yote. Nakumbuka tu neno Jesus Power. Niliwahi kusema hata waimbaji, nitungieni wimbo wa Jesus Power. Naomba Mungu anirudishie ule wimbo, ile midondoko yake. Naomba ile wingu jamani, ilikuwa sio wingu la kawaida. Nilipokuwa naimba nimefika pale watu wananipokea, yani naingia hivi, ndipo nikasema kumbe tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Muda mwingine kuna vile ambavyo tulivyo, lakini tunajisahau. Mwambie mwenzako acha kujisahau. Mwambie wewe ni mtu mkubwa.
Wewe ni mtu.
Mwambie mradi umeokoka, umemwamini Yesu, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa, na ndoto zako lazima zitimie, maono yako lazima atimie, lazima yaone kiuhalisia, lazima yaone kwa macho ya damu na nyama.
Bado mwamini Yesu tu. Wewe ni mtu. Ndoto zako lazima, maono yako lazima uone, lazima uone kwa macho.
Sema amen.
Amen.
Ndipo nikagundua kwamba usijisahau. Na ile picha naanza kuiona kwa uhalisia. Ile picha naiona kwa uhalisia, kwa macho ya damu na nyama. Naanza kuiona sasa. Sema amen. Nimeenda sehemu kwenye kongamano Iringa. Nimefika pale kwenye kongamano, gari limeharibika. Natoka nje, gari limeharibika, nataka kusimamisha bajaji. Mzee mmoja anasema usipande gari mtumishi, simamishe bajaji na kupeleka ulikofikia. Mtu mzima anawasha gari lake na mchungaji mwenzake anageuka, ananipeleka hotelini. Pana mwendo. Anafika pale ananiambia, mtumishi, tunawataka watumishi kama nyinyi ndani ya Tanzania. Tunatafuta injili kama hii, tumeikosa.
Amina. Yes.
Anasema mtumishi wa Mungu, mimi ni askofu. Wote walikuwa ni wawili maaskofu, wote maaskofu. Anasema injili hii ndio tunaitaka kwenye mji huu. Nikamwambia vipi? Anasema walikuja wazungu hapa, tuliandaa kongamano kubwa. Mzungu akafika hapa akahubiri, akahubiri, kafika sehemu akasema nitafutieni mafuta kidogo, kuna kitu nataka nikifanye. Wazee akamwangalia yule mtumishi, wakatafuta, akampelekea chupa ya mafuta. Walipompelekea chupa ya mafuta, akainua juu anaiombea. Maaskofu akaenda akamnyang'anya ile chupa ya mafuta. Wakasema tumekosa amani na huu umoja wa Iringa, tumekosa amani ya ushirika. Kwa nini amefanya kile kitendo? Hawakujua kitu gani Mungu anataka kukitenda kutufundisha. Leo umeomba kwenye viwanja ambavyo haukualika kanisa, haukutangaza watu, haujapita mtaani kuambia watu, lakini tumekuja wenyewe na tumefika kwa wingi kuliko vile ambavyo tulikuwa kwenye kongamano, kwa sababu umebeba message ya Mungu na Mungu ametuhudumia. Anasema hakika mtumishi wa Mungu uendelee kuja, na wakati mwingine ukija usije kimya kimya kwa kanisa lako, uje tutangazie wote, tuliandae kongamano wote.
Amina. Amina.
Nikasema ile ndoto nimewahi kuota. Sema amen.
Amen.
Nimewahi kufanyaje? Nimeenda kwenye kongamano la mtumishi wa Mungu wengi mbalimbali Tanzania. Wapo wenye hela kunizidi mimi, mimi si chochote katika wao katika fedha. Lakini kumbe Imewekwa pale. Anakuja kuniinua mtumishi, kiti chako kile pale. Nikasema jamani, katika watumishi wote na mimi ni mwasante Yesu. Hebu piga